Mume wangu, basi nikuandalie hata chai unywe ndo uende kazini.
Hapana mke wangu, nina haraka sana. Leo kuna mtu muhimu na kwenda kuonana naye.
Okay, uwe na kazi njema.
Okay. I love you.
I love you too, baby.
Okay, take care.
Hey, oya wewe. Yaani unaona kabisa mimi niko hapa na deki afu unapita viatu vyako unachafua.
Sasa si usafishe tena jamani.
Yaani mimi nikusafishie? Shika safisha kwanza, mimi sio mfanyakazi wa ndani. Shika mop safisha. Unaniangalia kitu gani? Safisha.
Keta, ninatakiwa kuwa hiyo ofisini. Kwa hiyo safisha hapo, kama hutaki acha bana. Ah.
Sasa ondoka alafu safishe. Mimi sinaonyesha nyumbani na mkeo. Ukirudi utakuta nimemwambia kila kitu. Nenda baba. Nasema hivi, ondoka bila kusafisha uone.
Keta, hivi unajua kwamba unanikosea adabu?
Mdeki bana, adabu unaijua wewe? Kama hutaki acha, unazidi kuchelewa kazini.
Ah, ni nini hiki lakini?
Nini hiki? Wakati unanitia mimba mbona hukujiuliza ni nini hiki?
Ah.
Sio kama napenda, ananilazimisha yo.
Kamua vizuri.
Ramso.
Naam.
Nini hiki?
Ah, mke wangu, nilikuwa namuonesha namna ya kumopu.
Unamuonesha kivipi? Na si ulisema unawahi kazini wewe?
Ah, dada, mimi sijazoea kutumia hii miti. Kule nilikotoka tulikuwa tunatumia matambara ya mkono. Kwa hiyo nimejikuta nikizoea hivi.
Ni kweli mke wangu. Mimi wakati natoka kuelekea kazini nikamkuta na struggle namna ya kutumia ile fagio. That's why nikaona si vibaya kumwelekeza, alafu mimi niendelee na safari zangu.
Okay.
Keta, njoo chukua fagio lako.
He? Na jina ushamfahamu?
Ah, hapana mke wangu, hapana. Ah, nilimuuliza wakati tuko hapa mke wangu. Kwani kuna ubaya?
Uwahi kazini.
Ah, aya mke wangu, baki salama.
Keta, hii tabia uliyoionyesha hapa sijapenda kabisa. Kama umekuja kufanya kazi, fanya kazi. Mazoea na mume wangu sitaki.
Naomba unisamehe dada, haitojirudia tena.
Na iwe hivyo, iwe mwanzo na mwisho. Yaani umekuja jana tu ushazoeana na mume wangu namna hiyo.
Nisamehe dada yangu, japo haikuwa kwa nia mbaya.
Iwe nia mbaya, iwe nia nzuri, sitaki.
Na wewe dawa yako inachemka.
I want problems.
Kilianza kama kipele kidogo, ila kwa sasa limekuwa jipu tena kubwa, na Kama nikisema nilitumbue kwa sasa, usawa wake utaniathiri mimi pamoja na familia yangu yote. Kiukweli ninakosa chaguo sahihi kwa wakati huu. Hili jambo limekuja kipindi ambacho sijajiandaa kabisa, na wanasemaga mtu apewi jaribu ambalo hawezi kulibeba. Mbona mimi nimepewa jaribu ambalo siliwezi, sio saizi yangu. E Mungu, nisaidie, nisaidie mja wako. Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie. E Mungu wangu, naomba unipe maarifa kwenye hili, naomba unipe ujuzi niweze kulivuka hili. Halo,
We Kisai, yaani mke wako ndo kunifokea mimi kama mtoto mdogo? Ndo mlivyopanga wewe na mkeo, sio?
tafadhali Keta, naomba uniache ni relax japo kidogo. Akili yangu inachanganyikiwa kwa sababu ya hizi drama zako. Eh? Tafadhali Keta, please. Naomba uniache ni relax japo kidogo.
Oh, kwa hiyo relax tu kipindi mimi nafoka foka na mkeo kama mtoto mdogo. Kumbuka mimi na mtoto wako hivyo.
Asa mimi ningefanyaje Keta?
Ungefanyaje? Yaani hujui cha kufanya. Basi sawa, sisi tunaondoka, baki kwa amani na huyo mke wako. Na tukiondoka, usitutafute tena. Naira, mwage baba.
I want problems.
Baba, sisi tunaondoka.
No, no, no. Embu mpe mama simu nizungumze naye.
Sema.
Nisikilize Keta, tafadhali nakuomba usitumie hasira kwenye swala hili.
Wewe ndo unayataka haya yote, na ukitaka asitokee basi mkanye mkeo, sio anifokea fokea mimi.
Sawa, nimekuelewa Keta. Ah, dokta.
Oh, Mr. Lamso, karibu sana.
Ah, asante sana dokta. Habari za siku nyingi kidogo.
Ah, salama. Vipi mkeo anaendeleaje?
Anaendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Ah, asante sana dokta. Mimi dhumuni la kuja hapa leo nimekuja na topiki nyingine tofauti kidogo.
Ndiyo, nakusikiliza.
Ah, dokta, nadhani wewe ni mtu pekee ambaye unafahamu kwamba mimi nina uwezo mdogo wa kuweza kumpatia mwanamke ujauzito au mimi kuweza kupata mtoto.
Yes, I know.
Sasa kuna mwanamke alijitokeza na kudai kwamba ana mtoto wangu. Hivyo dhumuni la mimi kuja hapa ni kutaka kujua taratibu za kupima vipimo za DNA ziko vipi ili niweze kumpima yule mtoto nijiridhishe.
Oh, hiyo haina shida. Ah, lakini unaweza kuleta sampuli ya mhusika ama mlengwa, na sampuli hizo ni kama mate, mkojo, nywele, haja, ngozi, mifupa pamoja na meno, au sehemu ambayo mhusika atakuwa amegusa au kukanyaga, ili tu ipatikane alama yoyote ya uwepo wake.
Ah, sawa dokta, hilo halina tatizo, nitafanya hivyo na kwenda kuchukua sasa hivi.
Ah, karibu sana Mr. Lamso.
Asante sana dokta,
Karibu sana.
nashukuru sana.
Ramso,
No, naam.
umerudi saa ngapi na huku umetoka wapi?
Kisai amekuja na amechukua nywele za mtoto. Sidhani kama anaenda kwa mganga, ila na mashaka pengine anaenda kupima vipimo vya vinasaba. Nahisi hivyo pia.
Nimetoka jikoni.
Kwa hiyo jiko siku hizi limehamia kwa dada wa kazi. Na tangu lini ukaenda jikoni bila kunishirikisha?
Mke wangu, niliona nisikusumbue, nikaona si vizuri kukusumbua, hivyo nikaenda moja kwa moja jikoni kuangalia kama kuna chochote kitu ili niweze kula niwahi kurudi kazini.
Ndo huku chumbani kwa dada wa kazi.
Nilitoka kumuuliza kama chakula kimeiva ili kusudi anitengee nile.
Na akakujibu nini?
Alisema kuwa chakula alisema bado hakijaiva.
Na mbona chakula kipo? Ehe.
Kweli?
Alafu kuna kitu kinaendelea baina yako wewe na dada wa kazi. Sasa nakwenda kumtimua. Niache.
Hapana mke wangu, no, no. Nora, Nora.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Hey, ukimaliza kuongea na simu naomba uje sebleni.
Sawa dada. Oya, kishanuka huku. Naira, Naira, amka.
Mke wangu, unataka kufanya nini?
Nimemuita huyo mwanamke wako, nataka niwaondoe humu ndani maana naona siwaelewi.
Tafadhali mke wangu, ninakuomba please usifanye hivyo.
Nimwache ili uendelee kufanya mauzauza yako, sio?
Hapana mke wangu, hapana. Mwache hata kwa sababu ya yule mtoto. Unamfukuza na yule mtoto mdogo, atakwenda wapi? Muone huruma hata yule mtoto, atakwenda kuteseka mtaani mke wangu. Mke wangu, sisi Mwenyezi Mungu bado hajatujalia mtoto kwa wakati huu mke wangu. Tumlee huyu mtoto kama mtoto wetu. Ikitokea na kesho sisi tumepata mtoto, alafu sisi hatupo duniani, mtoto wetu atalelewa na watu wengine kama tulivyomlea huyu mtoto. Wanasemaga karma is real, mke wangu. Alafu wanasemaga mtoto ni malaika wa Mwenyezi Mungu. Alafu mtoto ni baraka ndani ya nyumba. Hivyo mwache huyo mtoto mke wangu akawe baraka ndani ya nyumba yetu. Tafadhali mke wangu, nakuomba. Mke wangu please kubali. Sawa eh?
Abe dada.
Nimekuita, unatakiwa ufanye usafi nje ya nyumba kote. Yaani ufanye usafi pao pasafi haswa.
Sawa, lakini naomba nifanye usiku maana sasa hivi tayari kuna vumbi alafu nina mtoto.
Sawa, wewe fanya usafi muda wowote. Asubuhi nikiamka nipakute pasafi.
Sawa.
Haya, nenda. Na wewe twende ndani.
Mimi nilikuja mara moja tu, natakiwa nirudi kazini. Dokta.
Oh, karibu.
Asante tena kwa mara nyingine. Dokta, nimefanikiwa kupata sampuli ya nywele za mtoto hizi hapa.
Oh, safi sana. Sasa basi hizi utaziacha hapa, alafu mimi nitazifanyia vipimo. Majibu akishakuwa tayari nitakupigia simu uje.
Sawa, nashukuru sana dokta.
Sawa, alafu.
Nini tena?
Nafikiri ulimsikia mke wako ataniambia nisafishe uwanja.
Ndiyo.
Hivyo basi, mimi sio mashine wala sio mfanyakazi wa humu ndani.
Keta, hebu nyoosha maelezo, unataka kumaanisha nini?
Safisha.
Yaani unamaanisha kwamba mimi ndo nisafishe uwanja?
Kwani mimi naongea nani hapa jamani? Si ni wewe hapo au?
Unajua Keta, acha masiara. Yaani mimi nasafishaje sasa huu uwanja?
Najua kwa sasa haiwezekani. Ndio maana nikamwambia mke wako kwamba atasafisha usiku. Kwa hiyo ikifika usiku baba, amka safisha uwanja.
Yaani mimi niamke usiku, nimwache mke wangu, nije nisafishe uwanja. Hasa nawezaje kuamka usiku wakati nalala kitanda kimoja na mke wangu Keta?
Shika.
Nini hichi?
Hivyo ni vidonge vya usingizi. Itapofika usiku, make sure kwamba unampatia hivyo vidonge mke wako alale usingizi fofofo. Then amka ili uje usafishe uwanja.
Na vipi kama nisipofanya hivyo?
Usiposafisha, mimi pia sitosafisha. Kwa hiyo mke wako akiamka asubuhi, atakuta uwanja ni mchafu, then atanitimua. Akishanitimua nitaondoka mtoto wangu, tutaenda mahali pasipojulikana.
Lakini
Lakini kitu gani? Nimeshamaliza.
Sasa imekuwa ngumu, inaponza tukajifunza roho ngumu.
Alo?
Halo Ramso, vipi? Mbona hadi sasa hivi saa 5 hujafika kazini? Na leo ilibidi uwe na meeting na wale wakurugenzi. Wamenipigia wanalalamika sana sana.
Samahani baba, nitakurudia sasa hivi. Mtume. Saa 5? Ayayayaya. Asa itakuwaje?
Yaani mume wangu huwezi kuamini, Keta amesafisha uwanja wote tena vizuri sana.
Asa kwa nini hukuniamsha?
Mi najua leo ukiendi na uendi kazini.
Nilikuwa na meeting muhimu sana yani.
Jamani, mi sijajua sasa.
Da.
Mtume,
Nini?
mbona miguu yako michafu na usiku ulioga?